Kumbuke tu wa Samburu bado watasafiri mpaka Maralal, mpaka Wamba, tafadhali watafika usiku. 1 minute each, hata mimi 1 minute. Mama.
Asante Mheshimiwa Gavana, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Kindiki. Mimi naitwa Mheshimiwa Leshomo, nafikiri unanijua, Samburu County. Mimi kile niko nayo ni kidogo, kwa sababu zile imesemwa, nafikiri hiyo ndio muhimu, tu support ama tukatae. Na mimi kaunti zote tatu wameongea, mimi mwenyewe kama Maison nina support zile maoni wametoa, kwa sababu hiyo ndio kitu imetuleta hapa. Na ya pili, asante kutupatia nafasi kuja hapa. Kuna neno moja umesema na nimesema, usikuje, utaki, usifanye nini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi tumepata lesson kwa serikali ya Moi, kwa serikali ya Kibaki, kwa serikali ya Uhuru. Tulipata lesson ya kugawanyika, tukakosa kila kitu. Kwa hivyo saa hii tumeona tusirudi pale tumetoka. Na kwa nini? Ukiona Mheshimiwa Arati amepigana na wanaume wote, sisi tumepigana hapa wote kisiasa na tuko opposition. Kwanza kama kuna mtu opposition alikuwa mbaya zaidi ni mimi, lakini siwezi peleka Wasamburu ndani ya shimo, lazima waingie ndani ya serikali ndio watafute kile itamsaidia ndani ya serikali. Ile umesema pia tunashukuru Mheshimiwa Arati. Kama alikuwa ni mwingine angepatia kila mtu akuje. Mungu ameshika roho na kusema Msamburu ni Msamburu, hivyo tutamshukuru, kwa sababu kama ni governor angesema pana, sisi wengine hatungekuja hapa, tungekuwa huko kwa mlango ama tushikane mashati. Kwa hivyo yeye ameiga mfano ilikuwa ya Mheshimiwa Governor Lenolkulal. Lenolkulal pia alikuwa tu lazima atushikanishe, na tunamshukuru na tutashikilia kile umeona. Hakuna mtu ana wafuasi wake, lakini wacha tufanye wafuasi nyumbani, lakini tukija kwa serikali tuje kama kitu moja, tusaidie Wasamburu. Mimi ningesema tu hivi, kuna vitu serikali iliyopita ilifanya na kuna ingine ilibaki kihanghang. Ningeomba zile zimebaki kihang, tafadhali Mheshimiwa Makamu Rais utusaidie. Hizo barabara ya Baragoi na Wamba iliimbwa tangu Moi, iliimbwa tangu Kibaki, iliimbwa tangu Uhuru. Sasa nyinyi mko kwa serikali, mtumalizie. Ukienda kwa hizo makaratasi utapata ilisemwa Larata, Wamba, Baragoi, Maralal, ilisemwa yote. Please, ninakuomba. Hiyo ni moja. Ya pili, ilisemwa hapa mambo ya forest. Mheshimiwa Makamu Rais, tuko na minute ya serikali iliyopita ilitusaidia, na kuna pahali ilibaki kihang, na pahali ilibaki kihang ni Ngiro, Ndoto. Please utusaidie kwa hiyo. Hii ingine ya Central ilikuwa tumeenda mbali. Mimi ningeomba tu, kwa sababu tunajua kile ilikuwa tunafanya, ningekuomba kuna pahali tunanyanyaswa na naomba utusaidie Mheshimiwa Makamu Rais. Kuna titles zimetoka kwa Samburu Central. Kuna pahali walimaliziwa title zao na siko Nyahururu. Mheshimiwa Makamu Rais, usikuje Samburu kabla hujatuletea hizo title, iko Nyahururu, haiko Nairobi. Na watu wanalipisha pesa ni Ngari, kutoka Ngari na Maralal.
Title za wapi? Okay.
Na simeisha.
Okay.
Please.
All right.
Gavana anajua.
Haya.
Wewe ututolee, isiwe ni ile serikali ilienda ndio tukanyuma kila kitu. Ningeomba pia hizo malocation na sub location na division ilikuwa imepitishwa na ikakuwa gazetted. Aswa Maralal iko tu sub location Na iko location na imekuwa gazetted, haijatoka. Ningeomba tu ile imekuwa gazetted toa hiyo, mimi naomba. Ya mwisho mimi niwache hapo. Ilisemwa na mama alisema kipande. Kuna kitu ilitangazwa kipande, watu sasa inalipishwa shilingi 1000. Sub kejinyo kejwa ni shida kuna nyengera. Birth certificate imekuwa sub birth certificate. Mheshimiwa Makamu Rais, watoto hawezi enda bila hiyo birth certificate. Imekuwa 1000 shilingi 1000. Leta bila nyamasa. Shilingi 1000 tafadhali. Hakuna Msamburu ana afford hiyo shilingi 1000. Tafadhali hiyo utuangalie. Kwa hiyo mambo ya security, ningeomba kila kitu.
Malizia, malizia sasa mheshimiwa.
Nimemaliza. Nimemaliza mambo ya tuongezee hiyo KPR ulikuwa umetoa siku ile. Utuongezee hiyo. Ongezea pale iko na shida. Ndio watu wanapata kujilinda. Kwa sababu hata askari ni binadamu, mtoto amezaliwa. Hebu saidia sisi. Kwa hiyo kuna allowance ilikuwa imebaki kwa north, kwa central kuna allowance imebaki. Please Mheshimiwa Makamu Rais, utusaidie. Mambo ya hapa East utuashie. Nondo Joni yuko hapa, gavana yuko hapa. Mimi nakwambia utuashie. Kuna record Msamburu hawezi piga Meru, inajulikana katika Samburu. Enda ufanye uchunguzi ni nini iko katikati. Kuna watu wanaua wa Meru, nasemekana Samburu. Enda angalia, Msamburu hawezi ua Meru. Hata kubeba ng'ombe, ng'ombe haiwezi enda mbali, inakufa hapo. Enda angalia history, ndio tuache kupakwa mafuta mafi. Chochote ikipita hapo Msamburu, mtu akipita pale Msamburu East Msamburu, hatusemi hatuchokozi, lakini enda fanya uchunguzi, kwa sababu hapo iko tabu. Na wakati utapata nafasi ile unasema tutakupatia kinaganaga. Mimi ndio huyu, niko hapa. Nilikuwa nisimame gavana, lakini sasa nimerudi hume.
Asante mama, mpigieni mheshimiwa makofi.
Na
Asante sana.
nataka kukuhakikishia mambo moja.
Yeah.
Mwambie rais tunakupenda.
Asante.
Mwambie turudi reverse.
Yes.
Ile iko kuweka Samburu hivi, yani kupika nyuma nyuma. Tafadhali, tumeamua na tuko kwa serikali, hatuna pahali ya kwenda. Vijana umesikia wako barabarani, hawana kazi. Hebu enda kaa chini. Asante kwa Banis, msichana huyo tumefurahi sana kupatia hiyo nafasi. Asante kwa Waldepe, tumefurahi sana. Lakini ujue hata sisi tukipoteza nafasi tunataka hiyo mtu wetu awe hapo.
Haya.
Unaona sasa Kenya inaenda aje? Nikitoa mtu weka yangu, nikitoa weka yangu, hata sifanyie hivyo.
Sawa.
Asante kwa hiyo, tuko pamoja na nyinyi.
Asante mheshimiwa. Asante. Thank you.
Asheta wale.
Thank you very much.
Your Excellency, I hope umenote hiyo amesema
So, nimenote kila kitu governor, my
Lati ameshikwa, Mungu amemshika Lati roho. Hiyo ni muhimu sana.
yeah.
Sasa gavana.
So, how much more time do we have? I know Governor Moses is normally brief, but I'm worried because of the other leaders, because I need to be on something else at 5 p.m. But let's try. Karibu Governor Moses, karibu.
Asante sana, Your Excellency. Loko Blang Eserian. Eserian Otoki. I'll be very brief. Your Excellency, na nitaongea nikusaidie kidogo. Na nashukuru watu wetu wamekuja, wamekuwa attentive na tuko kama mandugu group moja. Na nashukuru kutupatia credit kwa sababu sisi ni wachache, sasa lazima tuungane ndio tupate kitu kwa serikali. Your Excellency, nataka niseme tu machache. Ya kwanza ni kushukuru. Ile kazi unafanya sahizi hii is very strategic. Kwa sababu tungeendelea hivi, Kufika 2027 mtu yetu Rais William Samoei Ruto angekuwa kwa shida. Kwa sababu sisi tulikuwa URP, tulikuwa tunasema kusema na kutenda. Imekuwa sasa hii miaka 2 imekuwa tu kusema. Na najua angekuwa very precarious situation kama ingeendelea hivyo, kwa sababu it's also very embarrassing rais aende afungue project na istall. Ni kuitisha missiles ambayo sio necessary. So I want to thank you. No wonder you are called Abraham. You are doing a very good job. Na asanti kuja in the most strategic time kusaidia mtu wetu William Samoei Ruto. Na tutasimama na wewe, tutasimama na yeye panapo majaliwa. I want to help you on these issues. Kitu ya kwanza, barabara. Wakati Uhuru alitupatia hii barabara ya Rumuruti Maralal, it was meant to be two layers. Waliweka layer moja emergency ndio afungue. There was meant to be another layer, protective layer juu ndio ikuwe complete mpaka Maralal. It will be in vain, it will be in vain to have those 70 kilometers na potholes iharibike na ilikuwa 13 billion, then tumeweka bilioni nyingine sasa 6 ya Maralal, Morijo, eventually Baragoi ama Kisima, Sura Adoru, na hii main ikatike. So I think you prioritize ndio tusipoteze the main artery wakati tunajaribu kuextend the other places. On the same note, najua ni initial stages ya 30 kilometers. Bado kulikuwanga na ile allocation ya Kenha. So ile mahali imewekwa lami sasa hiyo 30 kilometers, ile pesa ilikuwa ina maintain hiyo, the other stages now ambayo inangoja lami iwe well maintained. Kwa sababu hata a properly maintained murram road itatushikilia tukingoja hiyo lami. Phase 3 ikianza, tuanze Lerata, ikikuja Wamba, ikuje ikutane Barsilenga. Kwa mambo ya stima, Your Excellency, tuko na stima ya kutosha. Lake Turkana Wind Power inatoa 3 megawatts na inapitia Samburu. Why don't we just step it down Samburu tupate stima yetu ya kutosha, because shida ya stima kwa Samburu ni 200 kilometers kutoka Nakuru, 33 kVA line. It's so difficult na imefika maximum. So to step down tuweke station Maralal, Samburu tupate hiyo hewa ya hiyo stima ya hewa yetu. Upande ya east kuna stima imepita imetoka Ethiopia. We just step down tuwe na stations mbili ya stima. Stima tutakuwa tumemaliza Samburu mpaka Yesu arudi. Your Excellency, University, tulibarikiwa tuko na shamba Maralal, Nomotio na county tulikuwa willing, na najua governor pia ako willing. University ni funding tu tuanze. Hata tukianza na lecture halls peke yake, watoto watalala Maralal town, bora tu tuwe na lecture halls na tuwe na some university ambayo itasaidia watoto wetu kusoma. Ya mwisho, I think the most capacitated person hapa serikali ilikuwa Lesiyampe, our former PS. Tuliomba kama angepata cabinet, lakini hajapata. So nafikiri kwa sababu Lati ni mtoto ya msichana yao, asimsumbue sana. Na umesikia Lati amekuwa roho nyeupe, tukitafutia Lesiyampe cabinet 2027, nafikiri tutakuwa tumesonga mbele. Kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki.
Asante, thank you. Thank you, Governor.
Na mimi naomba bibi yangu asichokozwe, akitaka tusimame ni sawa, akitaka kazi ni sawa. Your Excellency, sasa naenda upande ya MPs. Na mimi nasema tu naomba kwa heshima tuhurumie watu. So naenda kwa, wacha nianze na East Leonto Johnny, niende West, niende North, nikuje Women Rep, nikuje nominated senator, nikuje senator elected, nikuje.